Hospitali ya Rufaa Kanda ya Mbeya imepokea vifaa tiba vya shilingi milioni 70 kutoka kwa wadau wa maendeleo. Kaimu mkurugenzi wa Hospitali ya Rufaa Kanda ya Mbeya, Dr. Francis Rutashoba, amelishukuru shirika la Gradian Health System kwa msaada wa mashine mbili za kuwasaidia wagonjwa walio mahututi kupumua zenye thamani ya shilingi milioni 70 kwa Hospitali ya Rufaa ya Kanda ya Mbeya, na ni kwa ajili ya wodi ya wagonjwa mahututi ICU, lengo ikiwa ni kuendelea kuiunga mkono serikali kwa maboresho ya sekta ya afya nchini. Akizungumza wakati wa makabidhiano ya mashine hizo, Dr. Francis amesema mashine hizo zimekuja kwa wakati mwafaka na kuwa ni teknolojia ya kisasa, pia ni rafiki kwa watumiaji, hivyo zitaongeza ufanisi katika utoaji huduma kwa wananchi na kutoa rai kwa watumishi kuzitunza vizuri pamoja na kutumia muda mwingi kuendelea kujifunza namna inavyofanya kazi kutokana na usasa wa mashine hizo kuwa na teknolojia mpya.
Tumekuja na hizi mashine ventilators nzuri za gharama kweli, na nimeambiwa moja inagharimu milioni 35, na kwa hiyo mbili ni milioni 70. Sasa kuwa na watu wadau unaofanya nao kazi ambao wanaweza kutoa vifaa vya milioni 70 kwa kweli si jambo la kawaida. Tunashukuru sana kwa ushirikiano huu na tunaomba mtufikishie salamu zetu hata kwa mkurugenzi mkuu wa Gradian Health Systems kwamba tumepokea msaada huu kwa shukrani na tunajua kwamba utaenda kuongeza kwenye mashine ambazo tayari tunazo. Lakini ambacho kimevutia zaidi ni kwamba ni teknolojia ambayo mmetuonyesha kwenye hizi mashine. Si mashine nyingi ambazo zina teknolojia hii. Na mimi niwapongeze sana kwamba mnatumia muda mwingi kustudy kwanza mazingira, alafu teknolojia inazingatia mazingira yalivyo na changamoto zake. Kwa hiyo tuwashukuru sana. Tuwashukuru sana kwamba mmeona kwamba hii teknolojia mpya iliyokuja mashine sisi tuwe miongoni mwa wanaoizindua. Kwa hiyo kwa niaba ya mkurugenzi tena nishukuru sana ushirikiano ambao umekuwepo, na kwa kweli niendelee kuomba kwamba uendelee. Ushirikiano tuliokuwa nao uendelee kwa manufaa ya taifa letu, lakini pia kwa manufaa ya wananchi ambao tunawapatia huduma za afya.
Na Ibrahim Bakari, mwakilishi Gradian Health System Tanzania, amepongeza uongozi wa hospitali kwa kuendelea kuboresha huduma na kusema kuwa msaada huo wa vifaa tiba ni matokeo mazuri ya mahusiano yaliyojengwa kati ya hospitali na taasisi ya Gradian Health System. Hivyo ana imani vifaa hivyo vitatumika vizuri katika kuwahudumia wananchi na kuahidi kuendelea kuiunga mkono serikali ya awamu ya sita katika maboresho ya huduma za afya.
Tumekuwa na ushirikiano kwa kuweza kuleta vifaa tiba mbalimbali kama nilivyosema, kwa maana ya maeneo ya anesthesia, na leo tukaona itakuwa ni heshima kubwa kwa maana ya historia hii ndefu ambayo tulionayo kuweza kuja kujitolea kuweza kudonate mashine zingine mbili za upumuaji hizi ambazo zimekuja na tumeshawaonyesha. Ni mashine za kisasa na nzuri kama ambavyo mkurugenzi amezisemea, kama ambavyo mafundi wetu wa vifaa tiba wamesemea na madaktari pia ambao watakuwa wanazungumza baadaye. Ni mashine za kisasa, teknolojia nzuri, lakini pia zitakuwa na msaada mkubwa sana kwenye kuhakikisha kwamba zinawasaidia upumuaji wagonjwa mbalimbali, watoto pamoja na watu wazima. Naamini ushirikiano wetu utaweza kuendelea muda mrefu kwa haya mengi ambayo tunayafanya, na kwa namna ya kipekee kabisa mkurugenzi pamoja na wadau wote ambao tuko kwa pamoja hapa, na kwa niaba ya sisi kama wadau wakubwa wenu wa maendeleo Gradian Health Systems, tunatoa shukrani za kipekee kwa ushirikiano huu ambao mnaendelea kuweza kutupa, kwa maoni mbalimbali ambayo mmeendelea kuweza kutupa ambayo yamekuwa yakijenga kwenye kuboresha vitu mbalimbali ambavyo tunavifanya, na tuahidi tu kwamba tutaendeleza ushirikiano huu vizuri kwa kuweza kuheshimu historia ambayo tulionayo, na tunaamini tutaendelea kuweza kuwa pamoja kwenye mengi ambayo yanakuja huko mbeleni ambayo ni mazuri zaidi. Asanteni sana kwa.
Hata hivyo, Dr. Amos Zakaria, mtaalamu wa utoaji salama wa dawa za usingizi na ganzi, ameshukuru uongozi wa Gradian pamoja na wadau wa Gradian Kwa ushirikiano wa kuhakikisha jamii inapata huduma bora za afya kwa kuboresha miundombinu na vifaa tiba.
Njiti vile ilikuwa ni ya kipekee sana, na nafikiri kwamba hayo ni mabadiliko makubwa ambayo kwa kweli tunashukuru ya kwamba hizi mashine zimeweza kuboreshwa. Lakini ni namna ambavyo mashine hii inatumika, yani hata katika hatua ya dharura, idara ya dharura, unaweza ukaichukua hii tu mashine ukatembea nayo kwenye gari la ambulance ukasafiri nayo. Lakini hata mgonjwa akiwa vibaya katika chumba cha upasuaji, kumpeleka ICU, hii mashine inaweza kutumika. Kwa hiyo ni vile ambavyo hii mashine imerahisishwa kuweza kumsaidia mgonjwa kwa ukaribu. Kwa hiyo tunafikiri kwamba hizi mashine zimekuja muda mwafaka, na kitu ambacho naweza nikakisema, sisi kama hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya na wahudumu ambao tunatumia hizi mashine tutawasaidia.
Shirika la Gradian Health System ni moja ya wadau wakubwa wa maendeleo katika sekta ya afya nchini wanaojihusisha na utengenezaji na usambazaji wa vifaa tiba katika maeneo ya lada za usingizi na mashine za kusaidia kupumua wagonjwa mahututi, yani ventilators.